Komando Lady Jaydee baada ya kutuchezesha mziki mnene kwa muda mrefu sana, mziki ambao walitaka sisi wenyewe tuchague step gani tunataka kucheza, na tumecheza kweli of course, kwa kutupostia mara room sijui namba 30, room namba ngapi, room ambazo of course zimekuwa na mafumbo mengi sana.
Rumba. Na tumecheza.
Sasa finally leo tumeweza kuelewa nini maana ya I mean, maana yake ya zile room, ushaelewa?
Maana yake posti zake hizo nini.
Ehe, lakini vile vile hii neno la I don't care, unaelewa, sijali, leo pengine limeweza kupata picha kwamba ni project, ilikuwa ni kazi ambayo alipanga kuitoa.
Sijali. Yeah.
Sasa ameifanyia promotion karibia muda mrefu sana, siku nyingi sana eh.
Yeah. Unajua wasanii wana akili sana. Unajua msanii ni mtu ambaye kiukweli anatakiwa uwe mbunifu, kwa sababu alipoanza kutumia hiyo hashtag yake ni wakati fulani hivi nakumbuka, na watu sasa wakahisi anaitumia kwa sababu ya kitu fulani, kumbe ilikuwa tayari kuna nyimbo ipo.
She's so smart, she's so smart kwa kweli. Yeah. That's right. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yani tuseme issue ambayo ameitumia au mchezo aliotumia Jide amefanikiwa. Amewin kwa kweli.
Sasa ameweza kushare kupitia Instagram account yake na kuandika kwamba kwanza akaweka picha yake, lakini kaweka platform hii ambayo inauza muziki Boomplay, na akaweza kusema kwamba sasa unaweza ku pre-order I Don't Care kupitia app yako ya Boomplay.
Okay. Boomplay.
Pre-order ni kununua bidhaa kabla haijaingia sokoni, kisha ikitoka unatumiwa moja kwa moja.
Okay. Unatumiwa.
Kuwa wa kwanza kuipata kwa kubonyeza linki kwenye bio yangu hapo juu.
Kwa
So I Don't Care ni wimbo.
ina maana ngoma bado haijaingia mtaani, ila unaoda mapema kwanza, ikitoka unapewa ngoma.
Ni wimbo. Yeah. That's right.
Okay.
So unaweza kuona ni kitu kikubwa though, kina make sense, na nimependa trick aliyoitumia kutuchezesha ili rumba ambalo
Bwana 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 bwana. Tumeingia kwenye vyumba na kutoka.
au sio?
Yaani tumeingia na kutoka mpaka tumechoka.
Yeah.
Umeona? Nategemea itakuwa ngoma kali sana.
Yeah, lakini wimbo huu unatoka tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka huu 2019.
Okay. Ni
Akasema kwamba utaipokea rasmi tarehe 15 April.
5 mwezi wa 4 itakuwa ngoma kubwa sana.
Of course unafahamu uwezo wa Jide, sina wasiwasi kwa sababu sio tena kumzungumzia Jide kuhusiana na swala la uwezo kwenye kuimba. Cha msingi je, nikaimba maudhui gani? Hilo ndio pengine.
Itakuwa ni mapenzi au itakuwa ni nini, kuhamasisha vitu fulani au maisha au
Yeah. I don't know. I don't know man, lakini nahisi zile stories za anatuletea kutoka kwenye vyumba vyake, sio mara tumeenda kuona wazazi, sio kutambulishana na nini zile.
Itakuwa ni humo ndani verse, mashairi fulani, matukio fulani ambayo yapo mule.
Lazima sio inaweza siwe verse, lakini ikawa ni video, matukio pengine ambayo yapo kwenye video. Yeah.
Na itakuwa mapenzi ngoma.
I don't know bro.
Inawezekana.
So wewe una mtazamo gani mwana SNS juu I Don't Care? Unaipokeaje kazi hii? Na je, kama usha uitazama ama ushatazama post ya Jide, ushaenda ku pre-order? Kama bado, make sure unafanya hivyo, nenda kwenye bio yake hapo utakutana na link, ama kama unatumia Boomplay app moja kwa moja unaweza ku pre-order album hii, I mean wimbo huu wa I Don't Care kutoka kwa Lady Jaydee. So make sure kwamba tunamsupport dada yetu wa taifa
Ni muhimu kumsupport of course, kwa sababu ukizungumza miongoni kati ya wasanii ambao wakongwe ma legend, huwezi kuacha kumtaja Jide.
wakongwe. That's right.
Na nimependa ubunifu wake. Muziki ni biashara kumbe, na biashara lazima uwe mbunifu kidogo kwenye kufanya.
Kweli.
Sasa njia ambayo ameitumia Komando Jide ni ubunifu wa aina yake.
True that.
Yes.
So mwana SNS, share hapo kwenye sehemu ya comments kuhusiana na mtazamo wako juu ya hili, and then usisahau kusubscribe vile vile kama bado hujafanya hivyo kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
I don't care.
I don't care man.